Wakala wa Misitu Tanzania TFS umefanikiwa kupandisha hadhi ya misitu ya hifadhi 15 kuwa misitu ya hifadhi ya taifa na misitu ya hifadhi za mazingira asilia mitano yenye ukubwa wa hekta 58,216 katika kipindi cha mwaka 2023-2024, ambapo upandishaji hadhi huo utafanya misitu hiyo kutumiwa kwa shughuli za utalii na uwekezaji. Kamishna wa Uhifadhi, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Profesa Dos Santos Silayo ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kwa wanahabari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wakala huo na mwelekeo wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2023-2024, ambapo ameitaja misitu hiyo kuwa ni Kindoroko, Mwanga, Nou, Mbulu, Babati, Uvinza iliyopo Uvinza, East Matogoro iliyopo Songea na Hasama Hill iliyopo Mbulu.
Lakini tulifanya jitihada za kupandisha hadhi hifadhi ambazo hazikuwa kwenye hadhi ya hifadhi za serikali kuu. Tukapandisha hadhi hifadhi 15. Huwa tunafanya tathmini kila mwaka kuona maeneo ambayo kama nilivyosema kwenye vijiji kuna takriban asilimia 47 ya misitu ambayo haijahifadhiwa, na ili kuhakikisha kwamba inakuwa endelevu tunafanya tathmini kila mwaka, na maeneo ambayo tunabaini yana umuhimu wa kuhifadhiwa basi tunayapandisha hadhi. Kwa hiyo hifadhi 15 zilipandishwa hadhi katika mwaka jana, na hifadhi 5 za misitu ya hifadhi ya serikali kuu zilipandishwa hadhi zaidi na kuwa kwenye kiwango status ya juu zaidi ya hifadhi ambayo ilikwenda kuwa hifadhi za mazingira asili.
Sanjari na hayo, Profesa Santos amebainisha kuwa wakala huo umeendelea kutatua migogoro kati ya hifadhi za misitu na jamii inayoizunguka hifadhi na kutenga eneo kwa wananchi kwa ajili ya makazi, kilimo na ufugaji.
Lakini tulifanya jitihada kubwa za kutatua migogoro, na kwa kupitia pia taarifa na ripoti ya kamati ya Mheshimiwa Rais ya kutatua migogoro ya kati ya hifadhi na wananchi au na taasisi mbalimbali, katika kipindi cha mwaka jana tumetenga takriban hekta 297.8 ambazo tumezitoa kwa ajili ya vijiji na vitongoji ambavyo vilikuwa vimeanzishwa katika maeneo ya hifadhi ili kuepusha migogoro ambayo ilikuwa inaendelea kujitokeza. Na kwa kufanya hivi, ambayo ni zoezi endelevu ili kufikia vile vijiji 975, sisi katika sekta ya misitu peke yake tunahusika na migogoro takriban 532 kati ya ile migogoro 900.
ST Bongo, nyumbani kwanza.